Asubuhi ya leo tumefungua mioyo yetu ni kwa ajili yako. Kubali kutunenea Bwana, kubali Bwana kujidhihirisha katika maisha yetu, ili mfalme, tunapoendelea tutaendelea kukujua zaidi, nazo nguvu zako utaendelea kuziachilia juu ya maisha yetu. Pokea ibada ya sifa na heshima na shukurani, maana ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba, kushukuru na hata kuamini. Amen. Amen. Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi mazuri. Amen, amen, amen. May God bless you. Unaweza kuketi katika viti za baraka na Bwana awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nawakaribisha mara tena katika nyumba ya Bwana nikiwa nimeokoka na Yesu akiwa Bwana ndani yangu. Niko na furaha ya wokovu maana ninajua ya kwamba aliyeniita ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Si unisaidie kugeukia jirani pia na wewe umsalimie, mkaribishe asubuhi ya leo katika nyumba ya Bwana tunapoenda kulisikia neno la Bwana na tutaweza kubarikiwa. Hata wale watatuona katika online ni vizuri mkaweze kusalimiana na wale wako karibu na wewe katika jina la Yesu na tutabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni siku ingine njema ambayo ninafurahia Bwana kwa sababu ya neema kubwa ambayo ameiachilia, neema hii ya uombezi. Na ninajua ya kwamba neema hii Bwana ataendelea kuiachilia, maana kuna mambo anafanya katika maisha yetu wakati tunamtafuta. Ndiposa akatuambia ya kwamba tuweze kumtafuta naye ataweza kupatikana tunapoliitia jina lake. Kwa hivyo ninawakaribisha sana tunapoenda kusikia neno la Bwana. Siku ya jana tuliweza kuona mambo mengi ambayo Mungu wetu aliweza kutunenea, maana anataka tuweze kupitia ama kutembelea ndani ya principles ambazo huwa zinafanya mtu wa Mungu atokee. Wakati mwingi Mungu akitunenea, yeye huwa ananena kama vile neno lake linasema, huwa anashika mwanzo na anashika mwisho. Lakini huku katikati vile utatembea, hakuagi sana sana ametuambia. Bwana asifiwe. Mungu anaweza kukwambia nitakubariki, lakini kujue katika kubarikiwa kule kuna process yake. Bwana asifiwe. Na process sana sana Mungu huwa haneni, anatuambia tu nitakubariki. Kwa hivyo akishasema hivyo, ni wewe na wewe sasa ujijazie hapo pengine. Ujue ndio niweze kushika hizi baraka. Hapa katikati kuna ka process, na hako ka process ndio sasa Mungu anatuhitaji tuingiane sana na Roho Mtakatifu, ndio Roho wa Bwana aende akitunenea. Bwana Yesu asifiwe. So siku ya leo kuna lile neno lilikuwa ni nene, lakini Bwana akalibadilisha wakati nimekuwa kwa maombi. Wakati niliingia hapa nikasikia Bwana amelibadilisha na akanikumbusha maneno alininenea, na akaniambia watu wangu wanaangamia kwa sababu kuna mambo ninataka wajue, na wakati mwingine hawanenewi ama maneno yale hawaelewi, hawayaelewi kwa undani ili waweze kuyashika. Kwa hivyo Bwana akaninenea sana kwa maono moja na akaniambia, enda uambie watu wangu, mimi huwa ninanena na watu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Wengi tulio hapa tunajua Mungu huwa ananena, lakini kufanya hilo neno ambalo Bwana amekunenea liweze kufanya kazi, pia kuna process. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndio process sasa nataka tuione asubuhi ya leo, maana katika kunenewa na Mungu, na ninanena hivi maana Bwana ametazamia kanisa lake sana liweze kuingia katika uombezi, na amewatazamia waombezi sana. Nao waombezi hawa ndio waweze kufanyika kile Mungu anataka. Unajua wakati wote tunaingia katika maombi mengi, lazima Mungu anene sana. Bwana Yesu asifiwe. Na ni hatari kubwa wakati muombezi anaomba sana, ananenewa sana na Mungu, lakini anakosa kuelewa vile Mungu anamaanisha anaponena. Bwana Yesu asifiwe. Mtu yule atabaki na neno Bwana alininenea, lakini maneno yale kutimia inatimia kwa wachache sana, kwa sababu wengi tunanenewa, lakini sisi sio watiifu kwa lile neno Bwana anatunenea. So katika neno la Bwana katika Joshua chapter 1, tutawekewa pale Joshua mlango wake ni wa kwanza, na tuanzie tu hapo mstari wa kwanza. Neno la Bwana linasema ya kwamba tunaona Mungu alishuka na akanena na Joshua kama vile huwa anatunenea siku ya leo. Akamwambia, ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mukaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Kila mahali zitakapokanyanga nyayo za miguu yenu, nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa. Bwana Yesu asifiwe.
Kabla tuendelee hapa, wacha niseme ya kwamba tunaona Mungu ameshuka amenenea Yoshua. Unajua watu wengi huwa tunaona kama watu hawa wa zamani walikuwa wananenewa one on one. Lakini wacha nikuambie, walikuwa wananenewa vile tu huwa tunanenewa katika ndoto na katika maono. Bwana asifiwe. Vile huwa unaomba Mungu unalala usiku, kuna tofauti ya ndoto na maono na kunenewa na Bwana, sauti ya Bwana. Hizi ni vitu tatu ambazo ni tofauti sana, na lazima mtu wa Mungu aweze kuzijua. So kuna wakati Mungu anashukaga kwako anakunenea waziwazi. Na akikunenea ile mambo atakunenea ni mambo ambayo anajua itatendeka. Sio ndoto, si kufananisha, ni kitu ambacho anakunenea. Kwa hivyo masikio ya mtu wa Mungu lazima iwe imeandalika kuelewa sauti ya Mungu wakati anainena na wakati anakuletea ndoto ama maono. Bwana asifiwe. Maana sasa Mungu ameshuka kwa Joshua, anamunenea waziwazi, anamwambia kile kinaendelea na kile kinatendeka. Kuna watu mlio hapa na aina zenu ni kunenewa na Bwana kuhusu kile kinatendeka ama kile kinaendelea ama kile kimetendeka. Bwana asifiwe. Na ndio unaona watu wengi wasipoelewa hii, kuna watu huwa wanasema kwa nini unabii umekuja baada ya mambo imetendeka? Because kuna wakati Mungu hunena kwa ajili ya mambo iliyotendeka. Sasa kama hapa anaambia Joshua, ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Joshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema, verse 2, Musa mtumishi wangu amekufa. Kwa hivyo anamjulisha kile kimetendeka. Anamwambia Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yorodani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Kwa hivyo Joshua amepatiwa jukumu sasa na Bwana. Amemunenea kwa jozi la usiku. Amemwambia amuka na ujue sasa wewe ndiye utachukua mamlaka ya kufanya hawa watu wavuke. Na akamwambia verse 3, kila mahali zitakapokanyanga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi kama nilivyomwapia Musa. Kwa hivyo akazidi kumunenea, akamwambia mahali popote nyayo zenu zitakanyanga mimi nimewapa. Tunasikia hii sauti ambayo Mungu ananenea Musa. Twende verse 4. Verse 4 inasema, tangu jangwa hili na mlima huu Lebanoni mpaka mto ule mkubwa, mto wa Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua, hapo ndipo patakapokuwa mpaka wenu. Verse 5. Hapata kuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Verse 6. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao ya kwamba nitawapa. Verse 7. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au mkono wa kushoto, upate kufanikiwa sana, kufanikiwa sana kila uendako. Hii mstari ndio nilikuwa nataka sana tuweze kuiangalia. Maana Mungu anamunenea Musa. Number 1, Mungu anakujaga kwetu, anakunenea, anakwambia nimekubariki. Mahali pale utaenda nitakubarikia. Lakini kila baraka inakuwaga na conditions zake. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa tunaona katika verse 7 Mungu anamwambia Joshua, uwe hodari tu na moyo wa ushujaa. Kwa hivyo unapofika ndio uweze kufikia mahali pa kumiliki mambo yale Mungu amekuahidi, lazima uoga uondoe. Bwana apewe sifa. Hakuna mtu atamiliki akiwa muoga. Hakuna mtu atamiliki kama hana moyo wa ushujaa. Hakuna mtu atamiliki hata kama Mungu alikuahidi. Lazima uhakikishe sana moyo wa ushujaa uko ndani yako. Bwana asifiwe. Wewe sio wa kutishwa na masauti zikakuangusha. Wewe sio wa kusikia mambo inazunguka inakuondoa. Bwana apewe sifa. Ni wakati wako wa kuwa na moyo hodari. Uwe hodari tu na moyo wa ushujaa mwingi. Kwa hivyo mtu yeyote, sauti huwa zinaachiliwa kwa watu wengi, lakini mtu yule Mungu atafanya atokee akiwa jemedari, aweze kupokea ahadi ambazo Mungu amemwahidi. Number 1, lazima awe na moyo wa ushujaa. Praise be to God. Lazima uoga uondoke, maana vitu zingine Mungu anataka ufanye zinakuhitaji wewe ukose kuwa na uoga. Mwathani agocwo. Kuna watu wanakuaga waoga wa kupigwa vita, na kwa sababu ya huo uoga, vile unavyoogopa unasema hapana, Mimi si okay, Mungu ameninenea ndio, lakini nienda nikapigwe vita, sitaenda. Sasa jua hautawahi tokea. Hiyo ni saini moja ya kukwambia kutokea na wewe mtakuwa mbali sana. Bwana Yesu asifiwe. Maana mtu ambaye amekabidhiwa ushindi lazima awe hodari, na namba 2, uoga usionekane ndani yake. Watu wengi si kuwa hatunenewi na Bwana, lakini kwa sababu unaogopaga vita, unaogopaga vile utashambuliwa na watu. Ukisikia watu wamekunena unajifunika na blanketi wiki mzima. Bwana apewe sifa. Huu ni wakati nimekuja nikunenee, maana mwaka huu wa 2026 Mungu hatatembea na waoga. Bwana asifiwe. Haijalishi unanenewa na sauti ya aina gani. Sauti inaweza kuwa inashuka kwa masikio yako kama umeme, lakini ukiwa muoga, hebu imagine mmepoteanwa na hiyo sauti yote Bwana ameinena. Kwa sababu gani? Anamwambia Joshua, number 1, lazima uwe hodari na uwe na moyo wa ushujaa mwingi, si ka ushujaa kadogo. Unajua ka ushujaa kadogo unaweza simama leo na umeshikilia matumbo hivi. Bwana asifiwe. Unasema najitia moyo. Kesho ukipigwa na hiyo vita unaanza kuboromoka. Unaanza kusema ai, hapana, hata kama jana nilisimama, lakini leo vita ile imekuja naona hii hapana. Anasema uwe na ushujaa mwingi. Ushujaa mwingi ni kumaanisha ni uwe na courage itakubeba leo, ikubebe kesho, ikubebe kesho kutwa, ifanye usoge usoge mpaka utokee. Bwana apewe sifa. So neno la Bwana linasema namba 2, akamwambia uangalie kutenda sawasawa na yote na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Kwa hivyo namba 2, ndio Mungu amekwambia mahali. Unajua sisi wa Kristo tunapenda kusimama na lile neno Mungu alituambia, Agnes nitakubariki. Kama mimi naangaliaga maisha yangu ya utumishi, naona wakati Mungu alininenea mambo mengine, ile vita nimepitia hapa katikati. Bwana apewe sifa. Yaani unapigwa vita na uko na sauti ya Bwana alikuahidi. Kwa nini watu wengi wamekaa na sauti ya Mungu na kubwa sana, lakini wanaotokea ni wachache sana? Kwa sababu gani? Ni kwa sababu wanaotokea ni mtu ambaye atasimama kama Esther, aseme nitaingia kinyume cha taratibu, if I perish, I perish. Bwana Yesu asifiwe. So hata kama unanenewa sauti kubwa na ukose kuwa na huo moyo sasa wa ushujaa, alafu uangalie kutenda sawasawa na maneno yote Bwana aliyokunenea. Na wakati una concentrate na kuangalia mambo yale Mungu amenena na kuyatenda na kusikia hiyo sauti Bwana ameiachilia kwako, kuna mambo hutashughulikia. Saa hiyo haufai kushughulikia watu wananena nini kukuhusu. Bwana asifiwe. Maana ukishikanisha kile Mungu anakuambia na uunganishe na kile watu wananena, hautaenda mahali. Bwana apewe sifa. Na namba 2, hautakitenda. So anasema ya kwamba uangalie kutenda sawa sawa, because Mungu wetu tena ni Mungu wa order, ni Mungu wa sheria, ni Mungu anatembeza watu wake ndio utokee. Kama alikuweka chini ya mtu akakwambia utafuatilia nyayo za mtu huyo, sasa lazima uangalie kutenda sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio tunaonaga katika wakati Bwana ananenea kanisa lake katika taifa letu la Kenya, ni ili kanisa la Kenya lirejeshwe katika barabara, kwa sababu watu wengi hawatii watu walio juu yao. Bwana apewe sifa. Hawatii watu walio na mamlaka juu yao. Unakuta mtu ataenda akipiga mtu aliye na mamlaka juu yake, ili hali anataka Mungu afanye atokee. Mtu huyu atatokeaje? Joshua aliambiwa hata kama Musa yeye kwanza alikuwa na right ya kufanya vile angesikia yeye mwenyewe, kwa sababu atamwambia Mungu, si Musa amekufa. Bwana asifiwe. Kama anaambiwa tii hizi sheria hata wakati Musa amekufa, na anaambiwa kama unataka hiyo nchi nimekuambia wewe utaikanyaga na uipokee, uweze kuipokea vizuri, lazima usiende upande wa kulia wala upande wa kushoto, uweze kukanyaga katika zile hatua, na katika hizo hatua ukizifuata, nchi hii yote hakuna mtu atakuweza. Bwana apewe sifa. Kuna nguvu Bwana anataka kuachilia katika maisha yetu, lakini ile kitu huwa inazuilia watu wengi, na hapa ndipo Bwana alininenea. Na wakati Mungu amerejesha hili neno kwangu, amenikumbusha usiku huo vile alininenea. Aliniambia, enda ukaambie watu wangu mimi hunenea watu wake. Na ni watu wangu, na nikiwanenea watu wengi wanasikia sauti yangu, lakini hawajui kufanyisha kazi sauti yangu, because hata sauti ya Mungu hatuwezi tukaliga nayo. Bwana apewe sifa. Siwezi nikaliga ati Mungu ananineneaga angĩkĩnjarĩria na njage gwathĩka. Bwana asifiwe. So kunenewa na kutokutii ni kusema ni kama haujanenewa. Praise be to God.
Kwa hivyo hakuna mtu anaweza tisha mtu aseme ati mimi naneneagwa na Mungu sana. Hapana. Sauti yako itajulikana iko na nguvu wakati unaitii 100%. Bwana asifiwe. Hapo ndipo utafanya Mungu huyo aonekane akiwa Mungu ako na nguvu. That's why anamwambia Joshua, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa. Usije ukasema Musa ameondoka na mimi sasa nitashika sheria ambazo ziko ndani yangu. Na hicho ndicho kinafanya kanisa la Mungu liweze kupokea vita nyingi. Maana watu wengi hawatii. Kwanza hapa pakutii maagizo ya Bwana. Watu wengi hawatii maagizo yale Bwana anataka. Unakuta mtu anasema uko chini ya mtu, unasema na mimi ninakuwaga na mwito wangu. Kwa hivyo akiondoka hapo na wewe ukisimama unakuja kudhihirisha mwito wako. Kupigwa lazima utapigwa. Bwana apewe sifa. Lazima tuwe watu ambao kama kuna kitu Mungu anafuatilia ndio tuweze kutokea, ni kufuatilia kutii mambo yale Bwana alituagiza. Bwana apewe sifa. Katika hiyo mambo yale Mungu atakunenea ndio yataokoa maisha yako. Akikwambia tii sauti hii na njia hii, na wewe ufuate kutenda sawasawa na neno la Bwana vile amekuamurisha, kutokea lazima utatokea. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia ya kwamba usiache kwenda mkono wa kuume au mkono wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Kwa nini watu wengi wanakosa kufanikiwa? Watu wengi tunakosa kufanikiwa kwa sababu hata kama tumeshika hizi sheria lakini tumeregea. Saa zingine tunaenda upande wa kushoto, unakuta mtu anasema ya kwamba mimi iwapo Mungu hata mimi amenipatia mwito. Kuna wakati wa kuficha mito yetu. Bwana apewe sifa. Kuna wakati wa kukaa mafichoni, na kukaa katika ile mafichoni ni ili Mungu aweze kukupatia direction. Na wakati watu wengi wanakaa mafichoni huwa wanaonekana kama hawaelewi. Afadhali uonekane hauelewi. Bwana apewe sifa. Hivyo ndivyo Mungu anataka kanisa lake liwe. Afadhali uonekane kama hauelewi, lakini kile umeshika kitafanya uweze kutokea. Bwana apewe sifa. So neno la Bwana linasema ya kwamba wakati tunasikia hii sauti ya Bwana na kuweza kuitii, hebu tuende mstari huo wa 8 tuone vile Mungu anasema. Anasema ya kwamba kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Kwa hivyo anasema namba 8, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Ni kitabu gani? Torati hii ni ile Mungu alikuwa amepatia Musa. Anamwambia isiondoke. Kwa sababu gani? Kuna mambo ambayo Mungu anataka sisi kama kanisa tuweze kuyaelewa sana kwa undani. Spiritually, watu wa Mungu wawe connected. Watu wa Mungu waelewe mambo ya rohoni. Maana vita zile zinapiga kanisa la Bwana ni vita ambazo ni za mambo ya rohoni. Naye mtu ambaye ataweza kushika sheria hizi za Bwana hatatigizwa. Bwana apewe sifa. Anasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Kuna zile sheria Mungu alikupatia. Kama sasa niseme mahali kama hapa tuko kwa madhabahu, nipeane tu mfano. Niseme mahali kama hapa, si kuna watu wanaweza kuletwa hapa na Mungu na sauti yake, awaambie nimewatuma chini ya mtumishi wangu. Bwana asifiwe. Kama sisi kuna wale tulitumwa kwa watumishi wa Bwana na sauti ya Bwana. Wakati huwa anakutuma, kuna ile sauti huwa anaachilia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mtu wa aina hiyo hawezi akajifananisha na mtu ambaye hana sauti. Mwathani agocwo. Na ndio tunapata vita nyingi zinakuja kwa watu wa Mungu, maana kuna mtu ambaye mahali ambapo ako ni sauti ya Bwana ilimpeleka mahala pale. Ni Mungu alimunenea maneno yale. Hata kuna wengine ndio wewe uishi siku ya leo, kuna sauti Mungu alikunenea akakwambia pita barabara fulani, ungepita fulani ungekufa. Bwana apewe sifa. Kama mimi sasa nikipeana mfano ama testimony yangu kidogo. Wakati Bwana alikuwa ananinenea mambo haya ya kusikia sauti ya Bwana, alinikumbusha vile mimi alininenea. Praise be to God. Mahali ambapo nilikuwa hata nikufe, nilikuwa niishe. Vita zile nilikuwa napitia zilikuwa ziniangamize, lakini Bwana alininenea na sauti yake kama hivi amenenea mtumishi wake Joshua. Akaniambia amuka. Bwana apewe sifa. Kwanza mimi nililetewa maono ilikuwa mazito sana na makali sana. Because mimi niliona ni kwetu nyumbani. Na nikiwa pale naona kuna mtu amekuja na farasi pale. Ameniambia ni mimi ametumwa akuje achukue na ile farasi ameishika kamba, yeye ako chini. Nilipofika pale akaniambia panda.
Nikapanda. Akaniambia lakini enda ubebe maji, maana hii safari ambayo natakiwa uende ni safari inakuhitaji uende na maji. Ukienda pekee bila maji utasikia kiu. So nikaona chupa pale, akaniambia osha. Tulikuwa karibu na mto, nikaweka maji na nikabeba. Aliponibeba na ile farasi, aliniingisha katika shamba lilikuwa ni shamba, I mean ilikuwa ni kwa mlima, ni kama msitu, lakini ule msitu ni msitu umejaa matunda. Bwana apewe sifa. So wakati tunaenda ananiambia, na mimi nilipofika pale pa mwanzo mwanzo, na nilijua hapo ndipo watu wengi huwa wanafikiria wamefika. Pa mwanzo mwanzo naona matunda iko juu yangu, naanza kunyosha mikono nichune ile matunda nikule. Akaniambia hapana, wachana na matunda hii. Hii iko mbali, hata unanyosha mikono. Mahali nitakupeleka, hata ukiketi chini kwa nyasi utakuwa unachuna matunda, maana imekuzunguka. Bwana asifiwe. Na tukaenda, sikujua ni safari ya kunenewa na Bwana, akinifundisha mambo anataka nielewe ili anipeleke mahali anataka niwe. Bwana asifiwe. So tukaingia. Vile tunaingia ndio matunda inaenda ikikaribia ikinigonga kichwa. Akaniambia wachana na hiyo, mahali ninakupeleka utaenda kuyachuna hata ukiwa umekaa chini. Sasa mimi nilikuwa nasikia kwa haraka sana. Akiniambia wacha, si chuni tena, ninaachana. Tulienda tukafika mahali, akaniambia tumefika mwisho, kaa chini hapo sasa. Mahali nimekaa chini, matunda imenizunguka ya aina zote. Ananiambia sasa hata ukitaka kuchuna unachuna tu umeketi. Na nikaanza kuichuna. Lakini nikaona, nikakuta nilikuwa na chodo mahali pale. Ile chodo nikaona nimeweka matunda na ikajaa. Kumbe katika hiyo shamba ilikuwa na mwenyewe. Mtu mmoja, mama moja alitoka kwa nyumba yake, ilikuwa huko ndani ya shamba la matunda, imefunikwa sana, ninaona tu mabati kidogo. Amekuja na uchungu mwingi na hasira. Amekuja ameniambia hii matunda hautabeba matunda ya shamba langu. Bwana asifiwe. Na akaimwaga, akamwaga chodo yangu kwa haraka sana. Sasa bereni Mungu alikuwa ameninenea akaniambia kuna vile ninataka kutembea na wewe, lakini alikuwa anaona sishiki. Sasa ilibidi aniletee maono makali sana ndio nishike. Akanionyesha vile huyo mama amekuja na hasira nyingi, amemwaga matunda yangu na chodo yangu. Lakini alipomwaga alikuwa anafikiria matunda nimejaza kwa chodo kuanzia chini, lakini kumbe chodo pale katikati, I mean chini, ilikuwa imejaa duma. Mimi nikaona nilikuwa na duma. Bwana asifiwe. Matunda na duma ni nini mzuri? Si duma ni ya nguvu. So alipomwaga alirudi kusikia aibu. Akanisikia sasa anatamani kuniomba, maana ameona mimi hata nilikuwa na vitu mzuri kuliko zile anamwaga, lakini sasa anashindwa na kuniomba kwa sababu ya madharau ambayo amenifanyia. Bwana asifiwe. So mimi naona moyo wake anashindwa, ataniombaje duma mimi nimpatie, kwa sababu yeye amenifanyia madharau, amemwaga matunda, alikuwa anafikiria chodo imejaa matunda tupu. Sasa mimi nikaona Mungu ameniondoa hapo, ndipo Mungu alinichukua akanibeba, akaniambia nimekuonyesha kuna mahali nataka nikupeleke. Bwana asifiwe. Alinibeba akaniwekelea Nairobi town. Aliponiwekelea ndio alinionyesha kwa mtumishi wa Bwana. Praise be to God. Akanionyesha kule mabati ya blue pale kwa Kibisho. Aliponipeleka pale akaniambia hapo ndipo nitakapokupeleka, na hapo ndipo uponyaji wako wote nitaweza kukupatia. So aliponipeleka pale akaniambia sasa itakuwa hivyo, na ikawa hivyo. Bwana asifiwe. Wacheni niwaambie wapendwa, kutoka kwa hiyo maono, ile vita ilifuata. Nilikutwa na vita ilikuwa kali. Bwana apewe sifa. Vita ambayo inafanana na ile chodo ambacho kilimwagwa matunda. Nikapigwa vita. Bwana akaninenea siku moja, akaniambia si nilikwambia nakupeleka, na mimi nitakupeleka mahali ambapo utaenda upokee uponyaji, na ukipokea uponyaji mtumishi wangu atakushika mkono, na yeye ndiye ataweza kufanya uweze kutokea. Mwathani agoocwo. Nilikuwa nimenenewa ama sikuwa nimenenewa? Sasa kutoka hapo ndio nilimwambia Bwana sasa nipatie njia. Akanipeleka kwa mtumishi wake. Kwa hivyo ninaponena kuhusu kusikia sauti ya Mungu na kuitii, it is because watu wengine wanamalizwa ama tunamalizwa kwa sababu kuna sauti Mungu anakuneneaga. Lakini akikunenea, sijui kama we huwa unaitii ama unaiwekaga ndani yako, unabaki ukiambia marafiki. Unajua kuna watu wananenewa sauti ya Mungu inafanyika ya marafiki. Ukitembea ukikutana na rafiki unamwambia, Gai, unajua nilinenewa na Bwana. Yaani sauti yako ni ya kupea marafiki, lakini wewe hautii. Bwana apewe sifa. Geukia mtu msalimie, umwambie lazima utii sauti ya Bwana. Mwaka huu hakuna kitu kingine kitafanya watu wa Mungu watokee, ni kutii sauti ambayo Mungu anatunenea. Bwana asifiwe. Na asubuhi ya leo akanikumbusha sana, akaniambia enda uambie watu wangu wanitii. Kuna vita inaweza kuwa imekukibisha miaka mingi, na Mungu hakuna kitu kingine anatafuta kwako. Anakunenea akigojea ama akiexpect ya kwamba utaweza kutii ile sauti.
Sauti ingine Mungu analeta katika maisha yako, analeta ndio aweze kuokoa maisha yako. Sasa swali ni je, huwa unatii hiyo sauti? Hebu uliza jirani kama huwa anatii sauti ya Bwana. Kama huwa unanenewa na hautii, kuanzia siku ya leo, kwanza kwa maombi ya asubuhi ya leo tunaenda kutubu. Bwana asifiwe. Si maombi ya wiki hii tulisema ni ya kutubu na kutubu kwa ajili yetu. Kwa sababu kuna watu wengi vita ile inakupiga, mambo yako yale yanaharibika, yanaharibika tu ukiwa umebebana na sauti ya Bwana. Basi sauti hiyo ni ya maana gani? Mwathani agocwo. Sauti hiyo inakusaidia na nini? Kama utapigwa vita ushambuliwe, na ni saa zile Bwana amekunenea, na Bwana amekunenea kwa upendo ndio aweze kuokoa maisha yako. Je, utasimama ujiangalilie mambo ikiharibika? Hebu uliza jirani kama atasimama ajiangalilie mambo ikiharibika, na anasema ako na sauti ya Bwana. Sauti hiyo haiwezi kuwa na nguvu kama hutaifanyisha kazi. Mimi wakati nilitii, hiyo ni kitu moja inafanyaga nitetemeke sana na Bwana, because mimi ni mtu ambaye alikuwa amekibishwa. Bwana apewe sifa. Watu wanasemaga kukibishwa, mimi naonaga watu wakisema ati ninashambuliwa, ninapigwa vita, naangalia mtu namhurumia. Kama ungekuwa mahali nilikuwa, pengine wewe hata ungekuwa umetoroka mpaka Nairobi, hata ukaenda mbali sana. Lakini kwa sababu gani? Mungu huwa anaona vita zile zinakuja kwa mtu. Na Biblia inasema ya kwamba hawezi akakuweka katika majaribu ambayo anajua hauna uwezo. Lazima majaribu yote inakuja kwa njia yako. Mungu alikupima kwanza. Bwana apewe sifa. So kama alikupima, na wewe kile unatarajiwa uwe nacho ni kukubali tu kutii, utii hiyo sauti. Mimi wakati nilienda kwa mtumishi wa Bwana, nilikaa kama miaka 2 nikiwa pale, niko kwa intercessory, niko kwa kwaya. Nikiwa hapo pale Bunyara, nikaanza kunenewa na Bwana. Mungu akaninenea kuhusu kanisa ambalo nilikuwa nimetoka. Akanionyesha kijana moja nilikuwa nimeacha huko, na tulikuwa naye kwa praise and worship. Na yeye alikuwa anapenda Mungu kabisa. Nataka niwaonyeshe tofauti ya kutii sauti. Kutii sauti ya Bwana, maana hii ndio Mungu aliniambia ninene asubuhi ya leo. Nilikuwa bado nataka kuendelea na zile principles zetu, lakini Bwana akanigeuza. Akaniambia enda unenee watu wangu kuhusu kunisikia na kutii sauti yangu. Maana watu wengi wanashambuliwa. Vita nyingi zinapiga watu wa Mungu, si kwa sababu Mungu amewaacha, si kwa sababu Mungu haneni, ananena, lakini kuna mtu hata anaweza kuwa akinenewa sauti hii na Bwana, lakini yeye anataka kukaa vile anataka. Bwana asifiwe. Mwaka huu wa 2026 tumefika mahali Petero aliambiwa na Mungu na Yesu. Akamwambia wakati ulikuwa mdogo, ulikuwa unajiongoza mahali pale unataka. Lakini siku zitakuja utakuwa na mtu mwingine atakushika, atakuwa anakuongoza katika direction zile hautaki. Geukia mtu mwambie be ready kuongozwa kwa direction zile wewe hautaki. Yes, Roho Mtakatifu ataongoza watu. Kwa hivyo hapa sasa mwaka wa 2026 hata tembea Mungu na watu wale wanajigongaga kifua anasema onakoro hata kama Mungu alininenea hivyo, lakini mimi moyo wangu nataka kufanya hivi. Sasa hatutafanya kama unataka utokee. Lazima sasa si kufuata moyo wako na vile unapendaga. Kama wewe ni watu wale wanapenda kufuata kile moyo wako unapenda, sasa wewe utakuwa nje unless unenee moyo wako. Uambie moyo wangu sasa lazima unyenyekee. Bwana apewe sifa. Maana mwaka huu watu wale watatokea, na ndio unaona Mungu hataki kutembea na watu ambao hawatatii, kwa sababu vita ile imetayarishwa. Vita ile iko mbele ni kali, na watu wataweza kupigana hii vita ni watu watakuwa na jicho la Bwana. Watu wengine ambao watatembea na vile mioyo yao inawaambia. Ukinenewa maneno na watu unasikia nimefanya maamuzi. Kuna watu sasa hamtafanya maamuzi kupitia kwa maneno. Hata kama mtu atakuja akwambie fulani anakuchukia, hauta react kwa sababu ya hiyo. Bwana asifiwe. Otherwise ukireact unaondoka katika line. Mwathani agocwo. Bwana aliponinenea mambo haya aliniambia vifo nyingi za Wakristo zinapatikana, na saa zingine unaweza kosa kufa kifo ya mwili, lakini unakuta maisha yako ya kiroho kuna vifo zilikuja. Kuna mambo wewe utaishi katika nyumba ya Bwana, unatafuta Mungu akufanyie mambo lakini haifanyiki. Bwana asifiwe. Kwa sababu mambo mengine funguo yake iko katika sauti ambayo Bwana aliachilia. Hebu niambie sasa, Joshua anaambiwa hapa na Bwana ati wakati hautaacha kitabu cha Torati hakitaondoka, na pia wewe hautaenda upande wa kulia na wa kushoto wa Torati ambazo nilipatia Musa. Kama aliondoka upande wa kulia na wa kushoto, hii kufanikiwa ataipata? Hakuna mahali ataipata. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo sauti ya Bwana si sauti tu.
Ati inakuja unasikia watu wamekutana marafiki, wamesemezana vile sauti ya Bwana imekuja, alafu anaambiana bye bye, nimeenda. Bwana apewe sifa. Sasa sio hivyo. Mungu anataka watu ambao watashughulikia kufanya sauti ya Bwana ifanye kazi, maana hiyo ndio italeta mafanikio. Mwathani agocwo. Kwa hivyo watu wale Mungu anataka kutembea na wao, because vita ni vikali. Mbinu ni nyingi adui ametengeneza gizani. Lazima kuwe na watu ambao Mungu atainua, wataelewa mambo ya rohoni, watakuwa na jicho la rohoni, wataweza kuona mambo ya rohoni, waweze kujua ni vita gani wanafaa kusimama. Unajua kuna maono Mungu anaweza kukupatia na hataki unene na watu. Bwana apewe sifa. Mengine anataka uingie fasting, uingie kwa maombi, uyaobee, maana ni vita tupu Bwana ananena. Praise be to God. Lakini unakuta kanisa la Bwana limegeuzwa. Watu wengi mambo yale wanaonyeshwa imefanyika story nowadays. Bwana asifiwe. Nikionyeshwa hii naenda na share na huyu, nikisha share maneno hiyo imefika mwisho. Hata hujataka kujua kuna maono mengine Mungu atakunenea. Inahitaji usimame na dhabihu. Bwana asifiwe. Jana tuliona Ibrahimu aliitwa, akaambiwa Lutu anapigwa, vitu zao zimeibiwa, zimechukuliwa, wameshambuliwa kule Sodoma na Gomora, vitu zao zimeibiwa. Ibrahimu alipopashwa hiyo habari, alikusanya watu wake wafanyakazi, wakaenda kupigania akina Lutu, na waliporejesha vitu, tunaona Ibrahimu haendi kuambia Lutu ama mfalme, kwa sababu ninyi mmeshindaniwa na Bwana, toeni dhabihu. Yeye mwenyewe kwa sababu alikuwa amesimama mahali pa kuelewa, alienda yeye mwenyewe akatoa dhabihu zake. Si tulisoma hivyo jana? Alienda mwenyewe akatoa fungu la 10 akampatia Bwana, na sio yeye amepiganiwa vita. Kwanza yeye ndiye ameshindania watu wengine. Kwa hivyo wale wangevaa kupeana hizo vitu, hakuambia peaneni. Yeye mwenyewe alisimama. Kuna maono unaweza patiwa hata iwe ya watu wengine, na kwa sababu ni wewe Mungu ameonyesha, kuna dhabihu utasimama nazo. Bwana asifiwe. Kwa sababu wewe ndiye Mungu ameonyesha hatari na uzito ambao utakuja katika maisha ya watu, utasimama umwambie Bwana, yawezekana mtu ambaye umeninenea kuhusu yeye hajielewi. Wewe ambaye umenenewa na unaelewa uzito ule Mungu amekuonyesha, unakimbia, unasimama. Bwana asifiwe. Unasimamisha maisha yake. Sasa hata ukienda sasa kushare hiyo mambo, ukienda kumwambia Bwana akanionyesha, itakuwa imeshamuingia, maana Mungu ataigisha ndani yake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kanisa la Mungu, Bwana anatuandaa mwaka huu na miaka ambayo itaendelea. Lazima tuwe watu ambao tuko connected sana spiritually na Roho Mtakatifu ili tuweze kupigana vita, maana Mungu anataka kuinua jeshi ambalo litapigana vita za maroho ambayo inashambulia watu. Mwathani agocwo. Mwaka huu Bwana anasema hatatembea na watu wa kusema nilikuwa nimeonyeshwa reka bazaka yanda reketa rimaganda rimashaka. Hatatembea na watu wanasema na kushukuru Jehova, maana kile ulitaka tuokoe tumeweza kukiokoa, hakija haribika, hakija angamia. Reka mazekete lazi labda yule ambaye umetumwa kwake ama ile sauti Mungu ameachilia amekataa kuitii yeye mwenyewe. Wewe hautaulizwa damu ya mtu huyo. Lazima tuondoe damu mikononi mwetu. Bwana anasema ni wakati tujiondolee damu ambazo zimezuilia maisha yetu, Bwana aweze kututembelea. Shakata rabosa. Enenda mbele za Bwana, mwambie Bwana, nimekuja kuondoa damu mikononi mwangu, unitakaze Bwana, unisafishe. Damu za wengi zinalilia mikononi mwangu, maana ulininenea na ulikuwa umenipima, ukaona niko na uwezo wa kuokoa maisha ya watu hawa, lakini sikuweza kusimama. Reketa rimaganda, tubu tubu mbele za Bwana. Kama kwanza wewe ni mtu ambaye huwa unanenewa na Bwana, wakati mwingine anakunenea mambo mengi yanaharibika ukitazama na haukuchukua hatua yoyote. Si ni wewe Bwana ananenea asubuhi ya leo? Si ni wewe Bwana anataka utubu, damu siondoke mikononi mwa watu wa Mungu. Alimwambia Ezekieli, nitakapokuonyesha ubaya ukiwa mbele ya mtu na nione ubaya huo utamwangamiza, nikwambie enda umwambie, na wewe uende, yeye akose kutii, damu ubaya huo umumalize, damu yake sitakuuliza. Asubuhi ya leo Bwana anatamani kuondoa damu mikononi mwa watu wake ili wakafanyike watu safi, akawatumie tena. Shakatari maganda reketari mazekete reketari mashanda. Kumbushwa na Roho Mtakatifu mambo ambayo Bwana alikunenea, lakini haukuishughulikia, haukuishughulikia. Ulinyamaza ikaharibika, ulinyamaza watu wakapatwa na mabaya. Reketari maganda. Kuanzia wakati huo umeishi maisha ukiwa guilty, umekuwa ukisikia ukiwa guilty. Rekabashakayanda, tubu ni kwa ajili ya hiyo guiltiness. Bwana akakupatia mwanzo mpya. Reketari maganda shakatarabosерima. In the mighty name of Jesus. Anasema ati ndio wengine tunagojea atutumie na mito ambayo alituahidi, lakini alikupima na hiyo madogo aliachilia kwako, ndio aone kama akiachilia makubwa utaweza kutii, lakini kwa sababu haukutii, sasa damu ikawa juu ya mikono yako. Unapoinua ile mikono anaona damu. Ambia Bwana, nimekuja kujitakaza, nimekuja kujiosha. Roho wa Bwana nitakaze, nisafishe Bwana. Rekabaganda rimazaka, mikono yangu Bwana haitabebana na damu mwaka huu Bwana wa 2026. Oh God Almighty, rekabashakayanda rekabaganda rimazaka, Jehova rimashanda reketa rimazekete. Mambo yale unataka tusaidie, si kusudi lako la kutuita waombezi, ni ili utunene, ni ili utujulishe hatari zile zimepangwa, mabaya yale yamepangwa, ili tusimame tuzuilie mambo haya kutendeka. Si Musa mtumishi wako alisimama Bwana akakuambia usiangamize, ili usionekane kana kwamba hauna nguvu. Sheketari maganda, si alisimama kwa nafasi yake kama intercessor. Rekabashakayanda Jehova rimazaka reketari mashanda, tusamehe dhambi nyingi ambazo tumetenda. Ulitunenea Bwana, lakini hatukutii. Sauti hii uliachilia. Rekabashakayanda reketari mazekete rakataraboshe. Mwambie Bwana, mwambie Bwana. Wengine ni kuelewa, hatukuelewa sauti hii, na wakati haukuelewa haukuishughulikia. Seketari maganda raboshe, hakuna sauti inaachiliwa kwa muombezi, kwa mtu ambaye wanatembea na Bwana kama haina maana. Ambia Bwana, Yesu alisema ya kwamba hata ile pointi ya E ama ya T hakuna hata moja itaweza kupitwa, hata ile nudi, ile nukta moja rekabashakayanda, hakuna hata moja itapitwa. Mwambie Bwana asubuhi ya leo, mambo yale umeenda ukinijulisha, nipatie uwezo wa kusimama. Anarejesha uwezo huu kwa watu wake, anarejesha uwezo huu ili watu wake watembee na uwezo na nguvu za kufanya mambo yaweze kutendeka kulingana na makusudi ya Bwana. Sheketari maganda shakatari mazekete, tusamehe Bwana, tusamehe Bwana, tusamehe makosa mengi. Wengine ulinenewa mambo ya familia yenu, wengine ulinenewa mambo ya kazi ya Mungu, wengine ulinenewa mambo yako binafsi, lakini haukusimama, mambo yale yakaharibika. Eragaidoka kuhera, nimekuja kutubu Bwana, nimekuja kutubu Bwana, makosa na dhambi nyingi. Seketari baganda raboshe, wengine Bwana alikuwa amewasimamisha, muwe walinda lango, mukaondoe mambo ambayo imekuwa ikiachiliwa. Reketari baganda, tubu, tubu, tubu mbele za Bwana, mwambie Bwana ninatubu sauti hii Jehova. Sheketari baganda, mulilie Bwana, mwambie Bwana nisamehe. Wengi mumefanywa manabii na Bwana anawafunulia mambo usiku na mchana. Shakateri maganda, hakuna ndoto hata moja Danieli aliona aliweza kuignore, maana zingine zilikuwa zimebeba msaada. Sheketari maganda rabo, kama kuna wakati Bwana anatafuta waombezi wasimame, si ni wakati huu, maana anatamani kuachilia sauti. Ni kwa ajili ya taifa, ni kwa ajili ya kanisa, ni Kwa ajili ya familia, mambo yale yanatendeka siku na roho Bwana anataka aweze kuikamata. Ambia Bwana reka bashaka reka baganda rimazaya reketa rimashente rebozaka, in the mighty name of Jesus Christ. Oh, the Spirit of God anatafuta watu wataelewa kusudi lake la kuwanenea. Mungu hatakunenea tu hivyo bure. Rakata rabosheri maganda reketa rimazeketa erabi. Neno linauliza ya kwamba oh, simba anaweza guruma kama hakuna kitu. Reka bashanda reketa rimazekete reketa rimaganda raboshe. Ambia Bwana, nimekuja kunyenyekea mbele zako Dadi. Wale mnanenewa na Bwana, tubu kama Bwana ameshawahi kukunenea akakujulisha mambo ambayo alikusudia uweze kushughulikia, haukuishughulikia, vita zikakuja katika maisha yako, reketa ribaganda, ukashindwa na kuzitatua, kumbe zilikuwa zitatuliwe na ile sauti. Ambia Bwana, ninajiachilia, nitatii sauti yako Bwana, nitatii sauti yako Jehova, nitatii sauti yako ribashaka reketa rimazekete, mambo yale utaninenea Bwana, nipe roho ya kutii, nisaidie Jehova. Reka baganda rimazaka. Oh, akamwambia Sauli ya kwamba kutii ni bora kuliko dhabihu. Si Bwana anatafuta watu ambao watatii. Mwambie Bwana, ninatubu. Oh God Almighty ribabuna, na ninajiachilia mbele zako, ukanisaidia kutii sauti yako. Sauti yako Bwana imebeba ukombozi. Sauti ya Bwana imebeba urejesho. Kuna urejesho wewe unatafuta katika maisha, imebebwa na sauti ya Bwana. Shakateri maganda raboshe reketari mazeketae rabi. Kwanza wale mnaneneagwa mambo mengi, ambia Bwana, nijaze na hekima, nijaze na nguvu zako, ili niweze kuelewa kile Bwana unanena. Sheketari maganda reketari mazekete reketari mashanda raboza. Kuna watu mmepatiwa uwezo wa kuelewa mambo ya rohoni, wengine watatafsiri, wengine wamepewa uwezo wa kuona maono. Mwambie Bwana rakataraboshi. Kuna mambo mengi Bwana anasema. Kuna watu mlinenewa na Bwana mambo mengi, lakini mkaogopa, hamukunena, lakini mkayanyamazia, hamukuyashughulikia. Unaweza kunena, kosa kunena ndio, lakini unaweza kuyashughulikia vile Mungu anataka. Lakini hukushughulika, ulinyamaza, ukaona mambo hayo yote yameharibika. Yalipoharibika tena ukaanza kusikia Roho wa Bwana anakutetesha akikwambia, nilikuonyesha jambo hili ili usimame katika pengo na haukusimama. Watu wa aina hii, nataka utokee hapa mbele nikaweze kuomba na wewe, maana Mungu anataka watu watakuwa na spiritual speed. Watu wataharakisha kuokoa mambo, watu wataharakisha kukomboa mambo, hawataachilia mambo iharibike, hawataachilia mambo ifanyike na njia isiyofaa, hawatataka kuwa guilty, maana Bwana akikunenea siku na kile anakuaga ameona, anataka kuokoa mbele zako. Oh, shakataraboze, kama wewe ni aina ya watu hawa, ulinenewa na Bwana jambo ukalinyamazia ama haukulishughulikia, ama wakati ulishughulikia ulinena na watu ambao hawakuwa wamepatiwa uwezo ule wa kushughulikia mambo yale yakaharibika mikononi mwako. Sasa wakati Bwana anakuona, anaona mikono ambayo imejawa na damu, kwa sababu alimwambia Ezekieli, nitakapo kuonyesha jambo wewe ukose kulinena, jambo lile litendeke, damu ya watu hao nitakuuliza. Tokea hapa mbele za Bwana niweze kuomba na wewe, damu iondoke mikononi mwa watu wa Mungu. Mwaka wa 2026 Bwana atusafishe, Bwana atutakaze, tuanzane na yeye upya, atufanye vyombo ambazo atatumia. Riketa rimaganda, usiingiage katika nyumba yako ukiwa chumba cha ndani unasikia ukiwa guilty kwa sababu ya mambo yale Bwana anafanya. Uhesabu 1 2 3 yalitendeka ukiwa na sauti ya Bwana, lakini haukusimama. Reka baganda rimashaka reka bazeketa erabi. Watu wa aina hii tokea hapa mbele. Wengine mtapewa uwezo mkubwa na Bwana, uwezo wa kushughulikia mambo ya rohoni, kama vile alifanya Ibrahimu, akamjulisha.
Alijulisha akienda kuangamiza Sodoma, Ibrahimu alisimama hapo hapo, hata hakutuma ripoti kwa Lutu atoroke. Yeye mwenyewe alisimama katika pengo akamuuliza Bwana, ninakusihi, kukipatikana watu hawa utaokoa ule mji. Ibrahimu alisihi Bwana, aliingia katika maeneo ya magoti. Si kuna mambo Bwana atakunenea, anakugojea uingie katika magoti uweze kunena na Bwana. Sheketa rimaganda rimazaka reketa rimazekete, naye Bwana akaweze kutenda. Mtumishi wa Bwana Ibrahimu, maana alikuwa level ya utumishi, aliweza kupewa ule uwezo wa kuenda ndani ya magoti yake aweze kumlilia Bwana, naye Mungu akaokoa Lutu hata wakati alikuwa ameapa kuangamiza Sodoma. Siku na mambo Mungu ataokoa ni kwa ajili yako. Lazima waombezi warejeshwe. Kama wewe ni muombezi na huwa unanenewa mambo na Bwana, na mengine unashindwa na kuyaelezea, mengine unashindwa na kuyashughulikia, wewe mwenyewe hauyashughulikii na tena ufanye yashughulikiwe. Tokea katika madhabahu haya. Oh God Almighty, urejesho wa waombezi. Waombezi lazima warejeshewe nguvu. Si hapo ndipo waombezi wengi mikono yao imejawa na damu. Maana kuitwa muombezi ni kusema kuna mambo mengi Bwana atakunenea. Akikunenea lazima ujue njia ya kushughulikia ili mambo haya yakaweze kuingiana na mapenzi ya Bwana na wewe ukaweze kuinuliwa. Kama wewe ni mmoja unaneneagwa mambo unakosa kuyashughulikia na ile njia inafaa, ama unanyamaza mambo ile inatendeka ukiyaona na unaona ni kuharibika imeharibika. Shakate rimaganda, tokea hapa mbele za Bwana. Piga magoti yako katika madhabahu ya Bwana, mwambie Bwana ni rehemu. Damu nyingi zimeonekana mikononi mwa waombezi. Mwaka huu Bwana anatazamia waombezi ambao watatembea na wao. Kuitwa muombezi ni kusema kuna sauti Bwana ako tayari kuachilia kwako wakati wowote, dakika yeyote, na wewe lazima uwe umeandaliwa ili ukaweze kuelewa wewe ni chombo, utabeba mambo ambayo Mungu anataka ishughulikiwe. Shakate rimaganda rimazaka, ombea moyo wako, mwambie Bwana nisamehe, nitakaze. Mikono yetu haitakuwa na damu tena, mikono yetu haitakuwa na damu tena. Reka bashaka yende rimaganda. Baba, tutakaze kama waombezi, takaza mikono yetu Bwana, takaza na mioyo yetu Rabi. Unatunenea Bwana hata kuhusu ripoti za mambo ambayo unataka tushughulikie katika maisha yetu binafsi, lakini tunakosa kushughulikia. Hey, ulimwambia mtumishi wako Joshua ya kwamba akae na kitabu cha Torati kinywani mwake, asikiondoe, ili aweze kumiliki malango yote ambayo unataka aweze kuingilia, aweze kumiliki utajiri na nchi ambayo unataka kumfikisha. Baba, ninakutukuza maana asubuhi ya leo umetunenea. Asante Jehova, ni kwa sababu neno lako kuanzia sasa litafanya kazi katika maisha ya kila mwombezi. Baba, ninainua waombezi hawa mbele zako. Tazama, kwa miaka mingi wametembea na sauti yako, wakati mwingine wakakosa kuitii, wakati mwingine walipuuza sauti yako, nayo mashambulizi ikakuja ikawapata. Baba, ninaomba ukatufungia mlango huu wa mashambulizi, tufungie mlango huu Jehova. Rimashete rakate rimaganda rimazaka, si ulisema huwa unaachilia neno lako kwetu ili tuweze kuokoa na kukomboa kile unataka. Baba, kule uliachilia sauti yako tukapuuza, si Bwana ukatusamehe asubuhi ya leo. Tusamehe Bwana, tusamehe Bwana, mambo mengi yametendeka ukiwa Bwana umeachilia sauti yako kwetu, tusaidie dadi shakateri maganda. Sauti hii Bwana hatutaizuilia. Oh, ikai jiachilie mbele za Bwana. Wacha Roho wa Bwana ashuke juu yako. Kuna mambo atageuza ndani ya waombezi, anajiinulia waombezi ambao watatembea na sauti ya Bwana, na si kubebana tu na sauti ya Bwana, ila ni katika kushughulikia kile Bwana ananena. Baba, ninaombea kila moja aliye katika nyumba hii na aliye katika madhabahu yako, ya kwamba hatutazuiliwa. Sauti ambayo Iliyo kwetu. Si unataka hii sauti ikikomboa na wengine, na sisi tupate nafasi ya kuinuka. Roho hii iliyoachiliwa iwe inazuilia watu wako wawe wakipokea ripoti kutoka kwako, lakini hawaishughulikii. Baba, ninainyamazisha, ninaifunga katika jina la Yesu. Bwana, hata wafalme uliowapatia maono makubwa katika Biblia hawakunyamazia ile maono kwa sababu ya mamlaka yao makubwa. Hata watumishi wako uliowanenea hawakunyamazia sauti ile kwa sababu ya level zao. Walinena na wewe ukapeana njia, walinena wewe ukapeana direction. Ulinenea Yusufu na ukafanya aweze kutokea, maana kile ulimwambia aliweza kukishughulikia. Tupe mioyo ya kushughulikia Bwana. Sauti nyingi unaachilia Baba, tunatubu asubuhi ya leo, tunatubu ni kwa ajili ya mambo yale umenena, ukitarajia tuweze kuyashughulikia, uponyaji upatikane, lakini Bwana hatukusimama. Tusamehe asubuhi ya leo, samehe kila mmoja ametokea mbele zako Baba. Ninaombea kila muombezi ambaye damu ilikuwa inakaa katika mikono yake, maana mambo mengi yaliharibika mikononi mwake. Ulimwambia Ezekieli wakati hata nena kile umemwambia na kilete kiweze kutimia na kilete shida, damu ya watu wale wataangamia itakuwa mikononi mwako. Si ni wewe ulisema ya kwamba hakuna pointi hata moja katika neno lako utaruka? Hakuna. My God, hata ile dogo sana ulisema hautaipita, utatimiza yote Bwana. Ndiposa Bwana ninaombea waombezi hawa, kule umewanenea wengine wakanyamazia zile sauti, wakakosa kuzinena, mambo ikaharibika. Baba, naomba utusamehe, tusamehe asubuhi ya leo, samehe kila mmoja Bwana. Mashambulizi mengi yamepatikana, wengi milango yao imefungika kwa sababu kuna sauti uliachilia na hawakuielewa. Baba, ninaomba tusamehe Jehova, kuanzia sasa na kuendelea tutatii sauti yako, maana sauti yako ndio huwa inaleta ukombozi. Wale mambo mengi yao imeharibika kwa sababu uliwanenea na hawakuweza kuelewa hii sauti. Roho wa Bwana, ninaomba ya kwamba mwaka huu wa 2026 watu wako hawatajirudia katika mambo na hawataangamizwa. Natangaza ulinzi wako, natangaza neema yako katika jina la Yesu. Baba yetu wa mbinguni, tupe uwezo wa kushughulikia mambo yale unanena kwetu. Wengine hatuna uwezo ya kunena, lakini kuna ile hekima huwa unaachilia inasaidia watu wako ili mambo haya Bwana yakaweze kutimia. Si ni wewe ulinena na Mordekai na ukafanya aelewe ya vile mambo imepangwa ya kuangamiza wana wa Israeli, lakini kwa sababu yeye hakuwa na uwezo, si alihakikisha hii ripoti imefikia Esther ili aweze kuishughulikia, maana yeye alikuwa katika position anaweza kushughulikia mambo hii na ikamilike. Baba, ninaombea watu wako hawa ya kwamba utaachilia hekima yako, mambo yale unanena, wale wako na uwezo wa kushughulikia watashughulikia, wale wako na uwezo wa kunena ishughulikiwe. Si mfalme alipoelewa hana uwezo wa kuelewa maono yale umempatia, alitafuta, alisema atafutiwe mtu ambaye ataelewa kutafsiri ili mambo haya yasiweze kunyamaziwa yakatendeka na yakaleta maafa. Si Mungu wa mbinguni ulipeana mtumishi wako Yusufu alipotafsiri hii ndoto, si katika nchi ya Misri wengi waliendea chakula kule, maana wao hawakupigwa na njaa, kwa sababu unasema ndio ushambulie mji. Wewe huwaga umenena na watu wako manabii, huwa unaachilia sauti kwa manabii. Tazama hapa Bwana, kuna manabii wengi umejiinulia ambao Bwana umekuwa ukiachilia sauti yako kwao. Jehova, ninatangaza uwezo wa kuelewa katika maisha ya watu hawa, hawatapigwa wakati sauti yako imetua ndani yao. Reka bashaka yande ribaganda reketa rimazekete, maana hii sauti ndio itamaliza njaa, hii sauti ndio italeta uvuvio, hii sauti Bwana unaachilia ndani ya watu wako ndio italeta ukombozi katika maisha ya wengi. Ninawaombea Bwana, wajaze na nguvu zako. Nataka tukaweze kuomba ombi hili. Ukirudia nyuma yangu nitakuongoza ukaweze kuomba kwa utukufu wa jina la Bwana. Sema, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako nikitubu kwa ajili ya dhambi zangu. Nimekukosea kwa sababu uliniamini, ukaachilia sauti yako kwangu, lakini mimi sikuaminika. Mambo mengi yameharibika nikiwa na sauti yako. Watu wengi wameshambuliwa ukiwa umenipatia uwezo wa kuokoa maisha yao. Nisamehe Bwana, nitakase Bwana, Kuanzia siku ya leo nimekata kauli ya kukufuata na kutii sauti yako. Sauti hii ndiyo ulinena kwa watumishi wako wengi, ukafanya watokee. Na mimi umeninenea ukinitafutia njia ya kutokea, lakini sikuelewa. Nisamehe Bwana, nitakase Bwana. Vita nyingi zimenipiga nikiwa na sauti yako. Ninyamazishie milango yote ya sauti ambazo zinanena kinyume na maisha yangu. Nifungie milango hii ambayo ilifunguka nishambuliwe. Asante Baba Yesu, maana kuanzia siku ya leo nitatii sauti yako. Kile utaninenea nitakishughulikia kulingana na uwezo umenipatia, na vile Bwana unataka nifanye nitakutii sasa. Niondolee moyo wa uzito, niondolee moyo wa ugumu, niondolee moyo wa hasira, niondolee moyo wa uchungu. Kuanzia siku ya leo nitakutumikia na furaha, nitakutumikia na amani, na nitatii sauti yote utaachilia kwangu. Asante Bwana kwa sababu ya kunikomboa, kwa sababu ya kunitakasa. Umeondoa damu mikononi mwangu, nifanye chombo kipya. Kuanzia siku ya leo sitatembea katika ile barabara nilitembelea mbeleni. Niongoze sasa katika njia yako ili nikupendeze. Asante Bwana Yesu kwa sababu umeniongoza na umenitangulia upya. Nitakufuata na nitatii maagizo yako. Asante kwa kunisamehe. Jehova Mungu, sauti hizi zote ulikuwa unaachilia ili ziokoe maisha ya watu hawa na ziokoe wale Bwana unawatuma kwao. Mfalme, ninaomba ya kwamba kuanzia sasa, maana ninajua ni mashambulizi mengi yamekuwa yakiachiliwa, ili hata hawa Bwana wanyamazishwe wasiweze kuachilia sauti umeachilia kwao. Wengine wamekuwa wakinyamazishwa. Si wewe ulikuwa umenenea mtumishi wako Mikaya wa Imla usiku, lakini akakutanwa naye na watu walimnyamazisha, walimwambia asije akanena vile umemnenea, anene vile wanataka, isipokuwa ni vile alikuwa amekujua na kukupenda. Si alikuwa amenyamazishwa? Si hapa Bwana, ninajua wengi ni kunyamazishwa, wamenyamazishwa. Wengine wameambiwa wasifanye kile unataka. Baba wa mbinguni, wakajipata katika mashambulizi. Kuanzia sasa tunateketeza mbinu zote za giza zimekuwa zikiinuliwa. Zinyamazishe watu wako, ziwasuirie. Wengine wapate mambo lakini wanyamazishwe, wasianene, ili kusudi lako lisije likatimia. Ninaangusha ngome hizi na ninatangaza watu hawa watainuka. Hawa watainuka na nguvu nyingi. Hawa hawatanyamazishwa na sauti yeyote. Ninatangaza sauti zote za kuzimu hazitapata nafasi juu ya wapendwa hawa. Kuanzia sasa, wewe ndiye ulimwambia Petro ya kwamba wewe ndiye mwamba, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitaliweza. Baba, ninatangaza hawa, maana umewajenga juu ya mwamba ulio imara. Milango ya kuzimu haitawaweza tena. Wale walikuwa wamekibishwa na mbinu za giza, wale wamekibishwa na maejenti wa shetani, ninateketeza mbinu hizi Bwana. Hawa hawatarushiwa mishale yenye moto, hawa hawatazimwa. Natangaza taa yako ikawake ndani yao. Wale umepatia uwezo wa kuangamiza, na achilia uwezo huu juu yao sasa. Pokeeni uwezo wa kuangamiza. Wengine Bwana amewapatia silaha za kuangamiza, ni nyinyi mtaangamiza, sio kuangamizwa, mtaangamizwa. Na achilia uwezo huu Bwana kwa waombezi, wainue tena na wajaze na nguvu hizi tena. Mavazi walikuwa wamevalishwa, ulikuwa umewavalisha wakapakwa matope, ninayaondoa sasa juu ya maisha yao. Baba, ninaomba ukawavalishe mavazi masafi, watayalinda sasa. Ulikuwa umewavalisha mavazi mazuri, lakini wakachafuliwa. Jehova Mungu, mavazi hii natangaza iondoke sasa. Mavazi ambayo unawavalisha sasa ya watayalinda Bwana, hayatakuwa na mawaa, hayatakuwa na madoadoa. Naondoa madoadoa Bwana katika maisha ya watu wako. Shakata rabozi maganda. Mungu anawavalisha mavazi masafi, anawabadilishia mavazi. Wengine mlikuwa na mavazi mazuri sana, lakini adui alikibishana na nyinyi akawapaka matope. Bwana anasema hiyo mavazi anawaondolea sasa, anawavalisha mavazi mengine mapya. Na Bwana anasema kila mmoja anampatia uwezo wa kulinda yale mavazi. Ati kama vile Abrahamu alilinda zile dhabihu alitolea Bwana zisije zikaharibiwa na ndege wa angani, hivyo ndivyo mtapata uwezo wa kulinda mavazi yenu. Hamutarushiwa matope na adui tena, hamutatekwa nyara tena, maana wengine Anawatayarisha mkaweze kufanyika vyombo za dhamana. Rakata raboshe maganda. Wengine mtafanyika vyombo za fedha na dhahabu. Reka baganda. Nyinyi wengine ni dhahabu za Bwana. Mtafanya kazi ambayo itaangamiza nguvu zote za kuzimu. Ha, sheketa. Na ninasikia Bwana anainua waombezi. Wataangamiza milango na mishale yote ya kuzimu katika jina la Yesu. Naondoa uoga katika watu hawa Bwana. Naondoa uoga katika maisha ya wengi. Wale walikibishwa Bwana wakajawa na uoga mwingi. Natangaza mioyo ya ujasiri. Natangaza mioyo iliyo na ushujaa mwingi. Hawa hawatatetemeshwa tena. Natangaza ujasiri wako katika maisha yao katika jina la Yesu. Thank you Holy Spirit of God. Shakata raboshi maganda. Reka bazaka yande ribahanda. In the mighty name of Jesus Christ, oh God Almighty. Sheketa rimaganda raka bashaka yanda. Natangaza ujasiri wa Bwana. Ujasiri wa Bwana katika maisha yako. Kile wanaremwo ni gwika, sasa ukatende katika jina la Yesu. Pokea ujasiri huu, utateketeza wewe. Wewe si wa kuangamizwa, utaangamiza kile Bwana anataka. Rakata raboshi, na achilia ujasiri wa Bwana. Wewe si kuogopeshwa, utaogopeshwa. Utaangamiza na utaangusha na utateketeza. Jeremiah alipatiwa uwezo huu wa kuangamiza na kungoa na kuvuja na kuteketeza. Wewe nduri wa kurira, wewe wa kumunya na kunaga na guthukangia na kuangamiza ili upande na usimamishe tena. Pokea neema hii in the mighty name of Jesus Christ. Naachilia uwezo huu, naachilia uwezo huu, uwezo wa kuangamiza. Nguvu za Bwana na ujasiri wa Bwana. Hautatumikishwa reka baganda, utatenda makusudi ya Bwana. Kile Mungu alikuita na akakushepu kafanyike. Pokea sasa katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus Christ. Sheketa rimaganda raka baganda. Pokea uwezo huu sasa, ujasiri wa Bwana, ujasiri wa Bwana natangaza katika maisha yako katika jina la Yesu. Hautazuiliwa reka baganda katika uombezi wako, utakuwa effective na utangoa misingi, upanga ambao Bwana amekukabidhi. Utateketeza kila mbinu in Jesus mighty name. Reka bashaka yanda. Na achilia nguvu hizi za Bwana, nguvu za Bwana, nguvu za Bwana, nguvu za Bwana. Kile Mungu anataka ufanyike, fanyika sasa katika jina la Yesu. Sheketa ribaganda, uwezo wa Bwana ukashuke juu yako sasa. Mwito ambao Bwana alikuitia wewe, hautaangamizwa, utaangamiza. Reka bashaka yande ribaganda, na achilia nguvu hizi za Bwana in the mighty name of Jesus Christ. Pokea nguvu za Bwana, pokea nguvu za Bwana. Mwaka huu utatembea na ujasiri, utatembea na ushujaa mwingi wa Yesu. In the mighty name of Jesus. Shakatarabosha rika baganda, naachilia nguvu za Bwana, naachilia neema ya Bwana juu ya maisha yako. Ujasiri wa Bwana ukatue juu ya maisha yako. Kile Mungu anataka kufanya na wewe, hautazuilika. Mwaka huu hautanungunika, hautalalamika, hautateta. Utaondoa mateta yote, maana ushujaa wa Bwana unashuka juu yako na utaangamiza kile Mungu anataka uangamize. Wewe utatengeneza njia ya kutokea. Wewe utatengeneza njia. Wacha kutazamia wengine watengeneze. Ngai arauga niwe ũgũthondeka. Wewe niwe ũgũthondeka. Simama imara. Wakati wako wa kusimama. Raka baganda limashaka. In the name of Jesus Christ. Macho yako inatazamaga sana wale watatengeneza. Sasa macho yako itazame Bwana, na yeye amekutazama, anasema ni wewe utatengeneza njia. Pokea ujasiri huu sasa. In the name of Jesus Christ. Sheketa rimaganda raka bashaka yanda. Na achilia ujasiri huu. Kile Mungu alisema utafanyika. Natangaza nguvu za Bwana sasa. Ujasiri wa Bwana na ushujaa. Wewe hautanyamazishwa na adui. Wewe hautatekwa nyara. Reka baganda rimashaka. Mambo mengi Bwana anakuonyesha. Uwezo wa kuyaelewa na uachilia juu yako sasa. Uwezo wa kuyashughulikia na uachilia juu yako sasa. Hautanyamazishwa wakati sauti ya Bwana inashuka juu yako. Hautanyamazishwa uone mambo ikiharibika. Reka baganda limazaka. Jicho hili Bwana amekupatia. Pokea uwezo na nguvu sasa za kutenda kile Mungu anataka. In Jesus mighty name. Shakate limaganda raka bashaka yanda. Na achilia neema ya Bwana, na achilia nguvu za Bwana, kile Mungu anataka na maisha yako. Ha, shakata raboza rimaganda reka bashaka yanda. Mwaka huu tembee na nguvu za Bwana. Mwaka huu Bwana akutembelee. Mwaka huu Bwana akunenee. Kusudi lake katika maisha yako wacha likaweze kutimia sasa katika jina la Yesu. Milango yote ulikuwa umezuiliwa sasa ukaigirie kwa utukufu wa jina la Bwana. Pokea neema hii in Jesus mighty name. Reka bashaka rakata rabosha rimazaka. Na achilia neema ya Bwana, na achilia nguvu za Bwana, kile Mungu anataka na maisha yako. Mwaka huu usizuiliwe, mwaka huu usipitwe na wakati wako. Ninaachilia neema ya kukupitisha mbele, neema ya kukuvukisha na neema ya kufanya ufanyike kile Mungu anataka.
In Jesus' mighty name, receive this grace in the mighty name of Jesus. Naachilia neema ya Bwana. Natangaza neema ya Bwana. Kile Mungu anataka na wewe. Sauti ambayo amekuwa akiachilia haitakuwa inapotelea hivyo. Haitakuwa inaondolewa, haitakuwa inapingwa. Natangaza hii sauti itengenezewe njia sasa, iweze kuleta mazao ambayo ni yale Mungu wetu anatarajia kutoka kwako. Pokea neema hii ya Bwana. Pokea nguvu hizi za Bwana. Kuanzia sasa hautapingwa tena. Usipingwe na sauti ya Mungu, isipingwe. Italeta mazao. Reka baganda. Hekima hii ya kuigisha sauti ya Mungu mahali anataka. In Jesus' mighty name, receive this grace in the mighty name of Jesus Christ. Sheketa rimaganda. Naachilia neema ya Bwana juu ya maisha yako. Mwaka huu uwe ni mwaka wako wa kutembelewa na Bwana, mwaka wako wa kusikia sauti ya Bwana na kuitii. Anasema hii ndio sauti italeta mabadiliko. Sauti anaachilia ndani yako imebebana na uponyaji. Sauti ambayo anakuachilia imebebana na msaada mkubwa. Aliachilia Ibrahimu, sauti ilileta uponyaji katika maisha yake. Raka baganda. Pokea neema hii ya Bwana. Utatii sauti ya Bwana wewe. Utasikia sauti hii ya Bwana, hautainyamazia. Hautainyamazia. Uone mambo ikiharibika ukiwa na sauti ya Bwana. Utafanya sauti hii ikaweze kuleta matokeo yale Mungu alikusudia. Pokea neema hii ya Bwana, maana itafanya utokee. In Jesus mighty name. Shakate rimaganda. Reka bashaka yanda raboshe. Naachilia neema ya Bwana katika sauti ambayo Bwana anakuachilia kama muombezi. Natangaza sauti hii ikakuigisha mahali Bwana alikusudia. Anakunenea kama vile alinenea watu wa zamani. Alikuwa anawanenea na njia hii akingojea waweze kusimama na kutokea. Na wengi walitokea kwa sauti ya Bwana. Petero alitolewa jela na sauti ya Bwana. Akaambiwa na malaika, amuka, vua viatu vyako na ufunge kamba vizuri unifuate. Alitii ile sauti ikafanya aondolewe katika gereza. Bwana anasema sauti hii itakuondoa katika mambo mengi ambayo ulikuwa umepangiwa kuwekwa katika magereza yake. Natangaza sauti ya Bwana ikuokoe. Kile Mungu ananena juu yako kikuokoe. In the mighty name of Jesus Christ. Tii sauti ya Bwana, utaona vile Mungu atafanya katika maisha yako. Naachilia sauti hii ya Bwana sasa ambayo amekuwa akiachilia kwako, na kama hajawahi achilia ataiachilia sasa, ili sauti hii ikuigishe katika makusudi ya Bwana na kuunganisha na sauti ya Bwana, ili kusudi la Bwana kuiachilia katika maisha yako likaweze kutimia. Pokea neema hii ya kutii. Pokea neema ya kutii, maana hii wale wote walitii Bwana katika neno lake alifanya waweze kufanyika watu wakubwa. Na achilia neema ya kutii. Tii sauti ya Bwana in Jesus mighty name. Shakata rabosha rimaganda. In the mighty name of Jesus Christ. Natangaza neema ya Bwana katika sauti ambayo nataka uitii. Sauti hii itakuokoa wewe na jamii yako, itakuokoa wewe na watu wale wote Bwana ameweka katika maisha yako. Natangaza neema hii ya Bwana, natangaza uwezo wa kutii sauti ya Bwana, ili nguvu ambazo Bwana amekukabidhi hazitazuiliwa katika maisha yako. Pokea neema ya Bwana, mkatembee na Bwana mwaka huu katika kusikia na kutii. Naye Bwana anasema viwango ambazo ulikuwa ndani yake atakupeleka viwango vingine. Ninaachilia neema hii, naachilia neema hii, ipokee sasa. Raka baganda shakata rabosi. Mambo mengine Mungu anataka uyafanye, atakunenea katika maono, atakunenea wakati wa usiku, atakunenea wakati umelala, atakuachilia mapenzi yake, atakujulisha kilicho ndani ya mawazo yake. Pokea neema ya kutii in Jesus mighty name. Shakata rabosha rimaganda. Kile Mungu anataka na maisha yako, kile Mungu wetu anataka kufanya na maisha yako. Sauti nyingi amekuwa akiachilia juu yako. Hautazuiliwa kuzielewa hizi sauti, hautazuiliwa kusimama ili ziweze kutimia vile Mungu anataka. Natangaza uwezo sasa wa kushughulikia sauti hii katika jina la Yesu. Pokea neema ya Bwana. Pokea neema ya Bwana. Sauti hizi ndizo zitaleta ukombozi. Hizi ndizo zitakupatia njia ya kutokea. In the name of Jesus. Maana wakati Bwana anaachilia sauti yake, inakuwaga imebebana na msaada wake. Pokea msaada huu wa Bwana sasa. In Jesus mighty name. Shakata raboshi rimaganda. Reka bazaka yanda raboshi. Natangaza neema ya Bwana. Naachilia neema hii juu ya maisha yako. Sauti ambayo Bwana ananena katika maisha yako ikuokoe sasa. Iokoe maisha yako. Bwana afanye kusudi lake liweze kutimia katika maisha yako. Ninakutenganisha na sauti zote za kuzuilia, na kutenganisha na sauti zote za kukunyamazisha. Sauti zile zinazuiliaga mtu atii sauti ya Mungu, ninaiteketeza katika jina la Yesu. Na ninatangaza mwanzo mpya, chapter mpya ikafunguke sasa katika maisha yako ya kutembea na sauti ya Bwana katika jina la Yesu. Pokea neema hii In the mighty name of Jesus. Tukamwambie Bwana ni asante. Reka bashaka yanda. Baba, ninatangaza neema yako, sauti ambayo Bwana anataka utembee nayo. Mungu hunenea watu wake akigojea tukaweze kusimama, akigojea tukaweze kuokolewa, tukaweze kukombolewa kutokana na mbinu na vita zote zinatupiga katika maisha. Natangaza sauti hii kuokoe sasa. Mwaka huu ukatii sauti ya Bwana, nayo ikuingishe katika malango ambayo Bwana alikusudia ukaingie. Pokea neema hii ya Bwana in Jesus mighty name. Shakataraboshi maganda. Tumwambie Bwana ni asante. Thank you Jesus. Thank you Holy Spirit of God. Baba, katika jina la Yesu tunanyenyekea mbele zako. Roho wa Bwana ukatusaidie. Umetunenea mambo mengi katika ibada ya asubuhi ya leo. Tusaidie kutafakari haya mchana huu wote na usiku, ya kwamba Bwana neno lako la kutii likiingia katika mioyo yetu, si ni mambo mengi Bwana utatenda katika maisha yetu. Si tunaombea mioyo yetu Bwana ukatusaidie kutii sauti yako. Wengine unatunenea kwa maono, wengine unatunenea kwa ndoto, wengine unatunenea kwa sauti Jehova, wengine hata unatuletea maono tukiwa tunatembea. Baba wa mbinguni, mahala popote utapatana na sisi na kutunenea. Si utusaidie Bwana kutii. Ninaombea waombezi wote katika taifa hili la Kenya, ya kwamba Bwana utatusaidia kutii sauti yako ribashanda, utatusaidia kuelewa kusudi lako la kutunenea. Jehova tusaidie, saidia kanisa lako ili kusudi lako Bwana kwa kanisa, mahali unatarajia kanisa likasimame, tusaidie Bwana kusimama. Asante Roho Mtakatifu wa Bwana, asante ni kwa sababu utatuvalisha mavazi ambayo itafanya kila mmoja asimame katika nafasi yake. Katika jina la Yesu twakuachilia Roho Mtakatifu, twakuachilia Roho wa Bwana, take over, chukua ushukani Bwana, ili kusudi lako Dadi. Si umekuwa ukitafuta mtu ambaye atatii sauti yako ukaweze kumtumia. Bwana tusaidie, tusaidie Bwana, katika jina la Yesu. Kila mmoja mwambie Bwana akusaidie kutii sauti yake. Aishakataraboshi. Thank you Jesus. Oh God Almighty. Rakataraboshi. Baba, tunakushukuru, tunasema ni asante. Asante ni kwa sababu ya kutukusanya katika nyumba lako siku ya leo. Umetukusanya mahali hapa ukiwa na kusudi jema juu ya maisha yetu. Nasi Bwana tumetamani kutupatia na ukatupee mioyo ya kunyenyekea, ili katika safari hii Bwana unayotuongoza tukaweze kutii sauti yako Bwana, tukaweze kutii neno lako Bwana, tukaweze kuandamana na wewe, ukatuongoze Roho Mtakatifu, nasi tukakufuate katika unyenyekevu mwingi. Tusaidie kama watakatifu, tusaidie kama Wakristo, tusaidie kama watoto wako, ili kile Bwana umekusudia kutenda nasi mwaka huu Bwana kisitupite. Tusipitwe na nafasi zetu, tusipitwe na baraka zetu. Baba, hatutalipuuza neno lako. Utakapotunenea Bwana tutalitii, ili likaweze Bwana kuleta mafanikio katika maisha yetu. Twasema ni asante, twakuabudu, maana wewe ni Mungu mwema. Upokea sifa zote na heshima, na twakuinua kwa sababu ya kutuongoza mpaka mahali tumefika. Na tutakapoendelea Bwana katika maombezi ya siku ya leo, ninakabidhi wote wamesimama mikononi mwako, ya kwamba neema yako Bwana itatubeba, rehema zako zitakuwa pamoja nasi, na nguvu zako zitazidi Bwana kuwa juu yetu Bwana. Zidi na kutunenea na kututayarisha, ni kwa ajili ya mambo yale unataka tukayaweze kuyaelewa. Asante Roho Mtakatifu. Bariki wote wameingia katika ibada hii, hata tutakapofika wakati wa kuondoka, wacha neema yako Bwana ikawe pamoja nasi. Wale tutabaki hapa Bwana, neema yako ikatutoshe. Wale wataingia hapa lunch hour, neema yako ikawatoshe. Baba wa mbinguni, hata wale wataingia jioni maombezi na hata wakati wa usiku, ninatangaza neema yako kwa kila mmoja. Twasema ni asante, twakushukuru Baba yetu, twakushangilia kwa makofi yetu Bwana, maana umetutembelea, umenena na maisha yetu Bwana, umetubadilishia mikono yetu. Mikono yetu haitaitwa tena mikono ya damu, bali itaitwa mikono iliyotakazika ikaweze kupokea baraka. Pokea sifa zote na heshima, maana ni zako Bwana, kwa kuwa ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba, kushukuru na hata kuamini. Amen, amen, amen. Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi mazuri. Amen, amen.